Soma siku ya leo kutoka kitabu cha Isaya 53 sura nzima. Isaya 53. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya wakatao manyoya yake. Naam, hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mikononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hili ndilo neno la Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema sana kuwa tukizungumza na kusikiza neno la Mungu, hata kama hatuwezi kuonana na hatuwezi kuwa pamoja kanisani. Nashukuru ya kwamba kwa sababu ya teknolojia tunaweza kuwasiliana, tunaweza kusikiza neno la Mungu. Na tunakaribisha katika somo la leo, tunaposikia mahubiri ya leo kama vile ambavyo Anthony alivyotusomea katika nabii ya Isaya 53. Ningekusihi hata kama uko nyumbani umeketi, ukaweze kufungua Biblia yako na tukaweze kuandamana pamoja ili tukaweze kusikia yale ambayo Mungu anaenda kutunenea siku ya leo. Kwa majina ni Peter Kamau, nimeokoka, nimehurumiwa na Yesu na nafurahia ya kwamba aliniokoa na sio kwa sababu ya yote ambayo nimeyafanya mazuri, lakini ni Mungu na huruma zake. Ningependa kuomba tunapoanza na tunapoangazia kifungu hiki ambacho tumeweza kusomewa. Mungu, tutaenda kwa nani? Kwa sababu wewe ndiye uliye na maneno ya uzima. Bwana, tunaomba ya kwamba Mungu utatusaidia tunapowazia kuhusu neno lako, ya kwamba wakati na kipindi kama hiki ambacho tunapitia, wakati kuna huzuni, wakati tunasikia vifo, ya kwamba tutatamani kama alivyosema Petro, ya kwamba hatutaenenda kwa mwingine, kwa sababu wewe ndiye uliye na maneno ya uzima wa milele. Mungu, tunaomba ya kwamba tutapenda kusikiza sauti yako hata zaidi wakati huu, hata tunaposikia jumbe zote ambazo zinakuja, iwaje ni kwenye mitandao ama kwenye vitu zingine, ya kwamba Mungu tutatamani, mioyo yetu itahitaji, mioyo yetu itakuwa na kiu ya kusikiza neno lako. Na leo tunapoangazia hii aya ya Isaya, tunaomba ya kwamba Mungu ukaweze kutunenea maneno ya uzima. Bwana, nisaidie ninapo hata lifunza neno hili, ya kwamba kwa kunena kwangu haitakuwa ni kizuizi kwa watu wako kukusikia wewe mwenyewe, bali hao watu kwa kusikia wewe wataweza kupata tumaini. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Kama nilivyotangulia kwa kusema, tafadhali hata kama uko nyumbani na hatuonani, fungua katika kitabu cha Isaya, nabii Isaya, sura hiyo ya 53. Tunaenda kuangazia mstari wa kwanza hadi wa 12. Mada ya leo ikiwa ni kifo cha Yesu. Hiyo ndiyo jambo ambalo tunaenda kuliangazia siku ya leo, kifo cha Yesu. Wengi wamesema na ni ukweli ya kwamba hili janga la corona litakumbukwa kwa miaka mingi, litabadilisha mitazamo yetu, litabadilisha mienendo yetu, litabadilisha jinsi ambavyo tunafanya mambo na tabia. Tayari nafikiria kila mmoja wetu ameweza kuona jinsi ambavyo tumeanza kwa kuosha mikono kila wakati. Na nafikiria kuna mengi yataweza kukumbukwa hata baada ya hili janga kupita. Labda mengine itakuwa mazuri ya kuchekesha, lakini mengine pia itakuwa ni ya kuhuzunisha. Mengine itakuwa ni majonzi, labda wengine watakuwa wamepoteza wapendwa wao. Wengine labda itakuwa ni biashara zao zimeanguka. Wengine labda itakuwa hata ni kazi ambazo zitakuwa zimeisha. Lakini kwa lolote lile, ni muhimu ni ya kwamba hili janga kwa miaka inayokuja, hata kwa vizazi vinavyokuja, ya kwamba tutazidi kuendelea kukumbuka. Lakini ni vyema siku ya leo tukumbuke tukio lingine ambao tumekesha kila mwaka baada ya mwingine kulikumbuka, nayo ni kifo cha Yesu. Kila mwaka katika mwezi wa Aprili huwa tuko na hiyo wikendi ya Pasaka. Huwa tunakumbuka kila mwaka, na Wakristo popote walipo duniani huwa wanakumbuka hii wikendi, wanasherehekea kila mwaka. Ni kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Lakini kando na kuisherehekea kila mwaka na mwezi wa Aprili, ni ya kwamba kila wakati tunapopata meza ya Bwana, sisi huwa tunakumbuka kifo cha Yesu. Na ni vyema kwa kutangulia kusema ya kwamba kifo cha Yesu ndiyo kitovu cha Ukristo. Mtu asipoelewa kifo cha Yesu, mtu asipoelewa ina maana gani, basi huyo mtu hawezi kuelewa Ukristo ni nini. Wale ambao hawajaweza kuelewa ukweli wameweza kufikiria labda kwamba Ukristo ni kundi la watu ambao wanapenda tu kupendana. Ama wengine wanafikiria hawa ni watu ambao wanapenda kukaa na maadili mema. Au wakati mwingine ni Ukristo ni njia moja ya kuweza kuishi maisha mema, au hata ni njia moja ya kuweza kunufaika katika maisha. Na japo hayo mambo ni mazuri katika maisha na tunayahitaji, Ukristo umeweza kuwekwa katika msingi wa kifo cha Yesu Kristo. Na tunaweza kuangazia ni kwa nini hichi kifo cha Yesu Kristo kikawe cha msingi, ikawe ndiyo kitovu na cha maana sana katika maisha ya Ukristo. Lakini vyema pia kusema kwa wale ambao tunaangalia hata katika neno la Mungu ya kwamba kifo cha Yesu Kristo ndiyo pia iliyo msingi wa maandiko yote ambao tunaipata katika Biblia Takatifu. Kwa maana yote ambayo yaliandikwa katika Agano la Kale, mfano katika kitabu hili na somo hili ambao tunasoma kitabu cha Isaya, yaliashiria kufa na kuja na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ili hali Agano Jipya ambalo wengine wetu tunaisoma sana huangazia maisha, kifo na ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo ukiangalia ni ya kwamba kifo cha Yesu Kristo ndiyo ambao kinashikanisha hata maandiko matakatifu.
Paulo mwenyewe anasisitiza wakati ambapo anaandikia kanisa la Wakolosai ya kwamba yeye aliweza kuwa na malengo ya kwamba atahubiri Yesu aliyesulubiwa. Ni kwa sababu hiyo ndiyo jambo la muhimu zaidi. Na vitabu vya Injili tunapoingia katika Agano Jipya, nayo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vimenakili matukio ya kifo cha Yesu Kristo kwa undani zaidi. Na ningekusihi ya kwamba wakati kama huu ambapo uko na wakati mwingi, unaweza pengine kuyafungua na kuyasoma, kwa sababu yanatufunza kuhusu kifo cha Yesu Kristo. Lakini leo nataka tukaweza kuangazia maandiko ambayo tumeyasoma, na utastaajabu kwa sababu haya maandiko yaliandikwa takriban miaka 700 kabla Yesu Kristo kuzaliwa. Yaliandikwa na nabii ambaye alikuwa anaitwa Isaya, na ndiye ambaye alinakili haya maneno ambayo tumesoma siku ya leo. Na ingawaje yeye mwenyewe hakumjua Yesu kwa jina na alimuita tu mtumwa katika hii aya ambayo tumesoma, lakini ukweli wa mambo ni ya kwamba Isaya alikuwa anamnenea Yesu Kristo, na alikuwa akinenea tukio la kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Wakati Yesu mwenyewe alikuja hapa duniani, aliweza kuyanukuu maneno haya ya Isaya katika kitabu cha Luka Mtakatifu na 22 na 37. Yesu mwenyewe anasema ya kwamba kwa maana nawaambia kwamba andiko hili lazima litimizwe ndani yangu. Nalo ni gani? Ni lile ambalo limeandikwa katika kitabu cha Isaya, na anaweza kunukuu mstari wa 12. Inasema nini? Naye alihesabiwa pamoja na wakosaji. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anasema ya kwamba yale ambao Isaya aliandika, aliandika kunihusu mimi. Na kwa hivyo tunaposoma, tunapoingia kukijadili hiki, jua ya kwamba ni maneno yaliyoandikwa kuhusu Yesu Kristo. Na kama nilivyotangulia kwa kusema ni ya kwamba kifo cha Yesu ni cha msingi mno. Kina mambo mengi sana ambayo tunaweza kujifunza. Lakini kwa leo naenda tu kuangazia mambo matatu ambayo tunaweza jifunza kutokana na kifo cha Yesu. Mambo matatu ya muhimu ambayo tunaweza kuyapata tukizingatia kifo cha Yesu Kristo. Na haya mambo ya tatu, ya kwanza ni ya kwamba kifo cha Kristo kilikuwa cha uchungu na masikitiko mengi. Nitarudia, kifo cha Kristo kilikuwa cha uchungu na masikitiko mengi. Na cha pili, na jambo la pili ambalo tunaenda kuliangalia siku ya leo ni ya kwamba kifo cha Yesu ilikuwa ni kwa ajili yetu. Alikufa kwa ajili yetu. Na jambo la mwisho ambalo litakuwa ni la kushangaza mno ni ya kwamba kifo cha Yesu kilifanyika kwa mpango na mapenzi ya Mungu. Kifo cha Yesu kilifanyika kwa mpango na mapenzi ya Mungu. Na naomba ya kwamba tukaweze kuandamana pamoja ukiwa umefungua katika hiyo aya ya 53 ya Isaya. Tukianzia na hilo jambo ya kwanza ya kwamba kifo cha Kristo kilikuwa cha uchungu na masikitiko mengi. Ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa kukataliwa, mwenye huzuni na masikitiko mengi. Na kifo chake kilikuwa cha kufedhehesha sana, na kile ambacho hakikuwa cha heshima hata kidogo. Nirudie tu maneno machache ambayo tulisomewa pale katika aya ya 53. Isaya anaanzia kwa kusema ya kwamba hakuna ni nani aliyeamini yale ambayo ripoti ambayo sisi tuliisema. Na anaenda katika mstari wa 3 kusema ya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko. Na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hayo maneno yanaashiria Yesu Kristo. Nimetangulia kwa kusema ya kwamba kifo chake ni cha muhimu. Nimetangulia kwa kusema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ni wa maana, kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Sidhani kuna mwingine wa maana kama mwana wa Mungu. Lakini cha kustaajabisha sana ni ya kwamba kifo chake ilikuwa ni tofauti na umaarufu wake. Ilikuwa ni tofauti na hadhi yake. Yeye hakuzikwa. Juzi tumekuwa na mazishi ya rais mstaafu Moi, na ilikuwa ni mazishi ya kistaarabu. Wengi waliweza kumhuzunikia. Tulikuwa na sherehe ya kumsherehekea.
Lakini Yesu Kristo yeye hakusherehekewa. Yeye alikufa kwa majonzi. Yeye alikufa kwa kukataliwa. Isaya hapa anasema ya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu. Na tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba sio tu ati watu walimkataa, bali hata familia yake. Wakati mmoja familia yake ilifikiria ya kwamba yeye alikuwa wazimu. Yeye alikuwa amepata kichaa. Walikuwa hata wameandamana kama familia kwenda kumtoa kwa sababu kazi yake ilikuwa tu ni kufunza watu. Wakafikiria lazima kuna kitu ambayo imemuingia mtoto wetu. Lakini sio tu familia yake, bali hata wanafunzi wake. Alikuwa na wanafunzi ambao walikuwa akiandamana pamoja na wao. Lakini tunaambiwa ya kwamba wakati ilifika dakika ya mwisho, wanafunzi wake waliweza kumwacha. Na ni vyema kukumbuka ya kwamba hao wanafunzi alikuwa amekaa na wao karibu miaka 3. Alikuwa amewafunza maneno ya Mungu. Haya maneno ambayo sisi tunatamani kuyasikia, wao walikuwa wakiisikia wakiandamana pamoja na yeye. Wao waliona miujiza ambayo yeye alikuwa akiyatenda. Lakini dakika ya mwisho, wakati Yesu alikuwa anaenda kufa na kuagikwa msalabani, Biblia inasema ya kwamba wote walimwacha. Yuda, mmoja wa wale ambao ni thenashara, yeye ndiye ambaye aliweza kumsaliti Yesu kwa wale ambao ni Wayahudi. Na Biblia inasema pia kuhusu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Petro kama mimi, ambaye pia aliweza kumkana Yesu kwa mara tatu. Alikuwa amesema, mimi Yesu hata kama ni kifo mimi nitakuwa na wewe. Lakini wakati ilifikia ni kuenenda katika kifo, hata Petro hakuonekana. In fact, Biblia inasema katika kitabu cha Marko 14 na mstari wa 50 ya kwamba na wote wakamwacha wakakimbia. Wote, wote, hakuna hata mmoja ambaye alisimama na Yesu wakati alipokuwa akienenda. Lakini kuona ya kwamba kifo chake kilikuwa cha huzuni, sio tu familia ama wanafunzi wake, bali hata wale ambao walikuwa ni viongozi wa dini, wote pia walimuacha na kumfanyia njama ya kumuua Yesu. Waandishi wa vitabu vya Injili wanasimulia jinsi kuhani wakuu na waandishi wa Torati na wazee wa jamii ya Israeli walifanya njama ya kumuua Yesu. Na walikuwa wakitafuta kwa muda ambao unafaa ili wakaweza kumuua. Na wakati Yuda alitokelezea na hiyo mpango na mpangilio, wakafurahi sana na kumpatia fedha ili wakaweze kupata nafasi ya kumuua Yesu. Si kama unaona kinaya ambacho kiko mahali hapo, ya kwamba wale ambao walikuwa ni wakuu wa dini, wale ambao walikuwa wanamsubiri Yesu, wale ambao walikuwa ni wasomi, hao ndio walipanga njama ya kumuua Yesu Kristo. Ni kinaya iliyoje ya kwamba wale ambao walikuwa wanaongoza taifa kumsubiri Yesu, hao ndio walikuwa wanampangia kumuua Yesu. In fact, tunaambiwa ya kwamba hata walipomshika na wakatafuta wale ambao ni mashahidi wa uongo, lakini Biblia inasema hata hawa mashahidi wenyewe hawakusikizana, hata kama walikuwa wa uongo, lakini waliwatafuta mashahidi wa uongo ili wakuje waseme uongo kuhusu Yesu. Pia wakaweza kukata hukumu ya kwamba wewe umefanya makosa na lazima ufe. Wakampeleka kwa Pilato. Wakaambia Pilato, huyu amefanya makosa na lazima afe. Wakati Pilato alisisitiza ya kwamba sioni makosa kwa huyu mtu, wao walisema lazima afe. Hakuna jambo ambalo huwa tunasoma hapo la kustaajabisha, ya kwamba huo wakati Pilato aliweza kuwapatia na kuambia ya kwamba kwa sababu ni wakati wa Pasaka nitaachilia mfungwa mmoja. Na alikuwa anataka kuwapatia nafasi ili akaweza kumwachilia Yesu. Lakini la kushangaza ni ya kwamba Wayahudi, kuhani mkuu, wale ambao walikuwa ni viongozi wa Waisraeli, wakasema badala ya Yesu kuachiliwa, waachilia mfungwa alikuwa anaitwa Baraba, ambaye alikuwa ni mwizi na muuaji. Si ni Bwana Yesu atusamehe sana, ya kwamba watu walimpendelea jambazi, walimpendelea muuaji, walimpendelea mtu ambaye alikuwa anawahangaisha Kuliko Yesu Kristo. Ni makosa iliyoje, na inatuonesha jinsi ambavyo watu walikuwa wamemkataa Yesu. Yohana akiweza kuangalia matukio haya katika Yohana 3 mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kwamba nuru imekuja ulimwenguni na watu walipenda giza badala ya nuru kwa sababu kazi zao zilikuwa mbaya. Kifo cha huzuni, kifo cha kukataliwa, kifo cha kuachwa, kifo cha mateso, kifo cha upweke. Lakini cha kutia msumari kwenye donda ni ya kwamba sio tu wafuasi wake ambao walimwacha, lakini wakati Yesu alipelekwa kusulubiwa, Biblia inanakili ya kwamba ilifika wakati, katika wakati akiwa katika msalabani, ya kwamba hata baba yake mwenyewe Mungu Baba alitenganishwa na yeye. Na Biblia imenakili wakati ilipofika hiyo wakati na Yesu Kristo mwenyewe akiwa amejawa na huzuni, akiwa amejawa na dhambi zetu zile ambazo zilikuwa amewekelewa, akaweza kulia kwa sauti kubwa ya kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha? Kwa sababu Yesu Kristo alipokuwa msalabani, Yesu Kristo alipokuwa amesulubiwa, yeye aliweza kuachwa na baba yake. Na nafikiria hii ilikuwa ndio ile unasema ya kwamba kwa kimombo ni the height, ya kwamba ameachiliwa na baba yake, ule ambaye wamekesha, wamekaa na yeye kabla hata ya dunia kuumbwa, wamekuwa na uhusiano mzuri. Lakini kwa wakati huu Biblia inasema ya kwamba akiwa msalabani, akiwa anapokea mateso na aibu, Mungu Baba aliweza kutenganishwa na yeye. Na hilo lilimhuzunisha Yesu Kristo zaidi. Ilikuwa ni uchungu mwingi kwa Yesu Kristo. Lakini swali ni je, kwa nini kifo cha kusikitisha kama hicho? Kwa nini huzuni kama hii kwa Yesu Kristo? Kwa nini mwana wa Mungu akapitia uchungu kama huu? Kwa nini mwana wa Mungu akaweza hata kutenganishwa na babake Mungu? Kwa nini Yesu Kristo akaweza kuteswa na kusulubiwa kama mwizi, kama muuaji, kama yule ambaye alikuwa amefanya makosa? Kwa nini? Jambo la pili na ambalo linatupatia sababu ni ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Alikufa kwa ajili yetu. Aliteswa kwa ajili yetu. Alidhulumiwa kwa ajili yetu. Alipata kifo cha huzuni kwa ajili yetu. Alipata sikitiko kwa ajili yetu. Ni vyema kusema hivyo ya kwamba ni ukweli Yesu alikufa kifo cha huzuni, lakini haikuwa ni kwa sababu ya huzuni yake, bali ilikuwa ni kwa sababu yetu. Tatu kuyarudia maneno ambayo tumesomewa kuanzia huo mstari wa 4. Nabii Isaya anasema ya kwamba hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichumbuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi zote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi zote. Haya maneno ni ya muhimu sana na yafaa tuyajue kama Wakristo na kuyazingatia, kwamba Yesu alikataliwa, alisalitiwa, alipigwa, akashutumiwa kwa uongo na alisulubiwa kwa ajili yetu na kwa niaba yetu. Ya kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya uasi wetu, ilikuwa ni kwa sababu ya makosa yetu.
Ndiyo maana Yesu aliweza kusulubiwa. Biblia inasema ya kwamba kuanzia Adamu alipoasi katika shamba la Edeni, ya kwamba sisi wote tunazaliwa tukiwa wakosaji. Kwa hivyo tunaposikia ya kwamba Yesu Kristo alitembea katika msalaba kwa sababu ya dhambi zetu, inamaanisha ya kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya uasi wa Adamu, ilikuwa ni kwa sababu ya uzinzi wa Daudi, ilikuwa ni kwa sababu ya tamaa yangu, ubinafsi wangu, kuvunja amri yangu, chuki yangu, uongo wangu. Hiyo ndiyo iliyomsababisha Yesu kuenenda katika msalaba. Ya kwamba alikufa kifo cha aibu kwa sababu ya uasi wangu, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa mwenye dhambi. Mstari wa 9 wa hiyo haya ambayo tumesoma inasema ya kwamba kwa sababu alikuwa hajafanya makosa wala hakuna udanganyifu wowote kinywani mwake. Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuna jambo lolote ambalo alikuwa amelifanya. Yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, hakuna lolote. Na tumeona ya kwamba hata alipopelekwa mbele ya Pilato, Pilato alisema ya kwamba sijaona makosa yote na huyu mtu, sioni sababu ya yeye kufa. Lakini kinyume chetu na Yesu Kristo ni ya kwamba sisi tulikuwa tumeasi. Tazama vile mstari wa 6 hapo mwisho unasema ya kwamba wote sisi kama kondoo tumepotea, tumegeuka, kila mtu kwa njia yake. Ya kwamba sisi zote tulikuwa tumeasi. Sisi zote tumeasi, na hata wa leo hii nafikiria hili silo jambo ngumu kuelezea, ya kwamba mwanadamu ameasi. Dhambi tumejaa nazo, uongo na ukatili, kumkataa Mungu, kutoaminika. Lakini Yesu aliweza kuchukua gharama yake. Nafikiria kama kuna kitu ambacho huwa kinatuonesha wingi ama dhambi zetu zilivyo, ni gharama ya dhabihu ambayo ilitolewa kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa sababu ilimgharimu mwana wa Mungu na kwa damu ya Yesu Kristo ili tukaweze kusamehewa. Lakini pia ni ukweli ya kwamba kama kuna jambo ambalo linaashiria dhamani ya wokovu wetu, ni gharama iliyolipiwa ili tukaweze kukombolewa. Ni kama vile ambavyo tunaenda dukani unakuta kitu ambayo imewekwa bei. Wokovu wetu bei yake ni damu ya Yesu Kristo. Ni nani ambaye anaweza kuilipia damu hiyo? Ni nani ambaye anaweza kusimama kwenye mwanya huo? Ni nani anaweza kusema ya kwamba mimi nitajilipia dhambi? Hakuna yeyote, maana ilimgharimu Yesu Kristo mwana wa Mungu na damu yake katika msalaba. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa uasi wetu, lakini pia ilikuwa ni kwa niaba yangu. Na hili ni jambo la muhimu kwetu sisi kuzingatia, ya kwamba ilikuwa ni kwa uasi wetu, kwa dhambi zetu, lakini pia ilikuwa kwa niaba yangu. Ya kwamba wakati Yesu alipotembea katika msalaba, wakati Yesu aligumbikwa na huzuni na mauti, ni kana kwamba mimi Kamau nilikuwa na yeye katika msalaba. Ni kana kwamba mimi nilikufa wakati Yesu alikufa. Ni kama kwamba mimi nilichapwa wakati Yesu alichapwa. Kwa sababu Yesu alisimama pahali petu, ndiyo sababu adhabu yake ilileta amani yetu. Na ndiyo maana hata hapo Isaya anasema ya kwamba na kwa kupitia adhabu yake majeraha yetu tukaweza kupona. Kwa kupigwa anasema ya kwamba tumepona. Kwa nini? Kwa sababu wakati Yesu Kristo alienenda katika msalabani, mimi kwa imani nilienda na yeye katika msalaba. Wakati ambapo alichapwa na kutemewa mate na kuhuzunishwa, mimi nilihuzunishwa pamoja na yeye. Wakati ambapo alikufa, mimi nilikufa pamoja na yeye.
Na zaidi ya hapo ni ya kwamba Yesu alichukua nafasi yetu katika msalaba na kutupatia haki yake. Hivi ndivyo Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5:21, ya kwamba Mungu alimfanya yeye ambaye hakuwa na dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili kwa yeye tuwe haki ya Mungu. Hilo ni jambo la kutia moyo kwamba mwenye dhambi sasa kama Kamau, ya kwamba sasa ni mtakatifu. Aliyekuwa adui sasa ni rafiki. Tuliokuwa hatufai sasa sisi ni watoto wa Mungu. Tuliokuwa na laana sasa sisi ni wabarikiwa ndani ya Yesu. Si ni Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba sisi Yesu kifo chake kimeweza kutukomboa sisi, kimeweza kutuponya sisi. Ya kwamba kifo chake kilikuwa kwa sababu ya dhambi yetu na alikufa kwa niaba yetu. Ya kwamba dhambi yetu kwa hiyo ililipiwa na tuliifia. Lakini tunapokuja katika tamati ya somo la leo, jambo la tatu na ambalo ni la kushangaza lakini pia la kutia moyo zaidi ni ya kwamba kifo cha Yesu kilifanyika kwa mpango na mapenzi ya Mungu. Angalia kwenye ule mstari wa 6 ambao unasema ya kwamba kwa hiyo ni Bwana ameweka juu yake uovu wa sisi zote. Na mstari wa 10, niruke hapo, mstari wa 10 nasema ya kwamba lakini ilikuwa mapenzi ya Bwana kumwangamiza. Amemtia huzuni. Wakati roho yake inatoa toleo la dhambi, ataona kizazi chake, atazidisha siku zake. Mapenzi ya Bwana atafanikiwa katika mkono wa Bwana. Hili ni jambo la kushangaza ya kwamba haikuwa Yuda, haikuwa Wafarisayo, haikuwa wale wazee wa mji, haikuwa wale waandishi, haikuwa Warumi waliomuua Yesu, bali ilikuwa mpango na mapenzi ya Mungu Baba. Haikuwa ujanja wala nguvu ya Warumi. Ilikuwa ni mpango na mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine sisi binadamu huwa tunasema kuhusu ajali ya kwamba fulani wa fulani alipata ajali na akaaga. Lakini ya ukweli ni ya kwamba Yesu kifo chake hakikuwa ajali. Yesu hakuwa anafunza na alikuwa ametarajia ya kwamba atafunza kwa miaka mingi, kisha akapatikana na ajali na watu wakamdharau na wakaweza kumuua. La hasha. Kifo cha Yesu ilikuwa ni mpango wa Mungu Yesu sisi ili kuweza kutuokoa. Petro, mmoja wa wale ambao ni wafuasi wa Yesu, wakati mmoja baada ya Yesu kuweza kufufuka na kuenenda mbinguni, akiwahutubia watu, aliwaambia ya kwamba huyo Yesu ambaye mlimuua, ya kwamba ilikuwa ni kwa mpango na makusudio ya Mungu ya kwamba akaweze kufa. Ni nani? Ni mtaalamu yupi angeweza kuwazia mambo kama hayo, mipango kama hayo, ya kwamba Mungu alikuwa amepanga kuukomboa ulimwengu, kukomboa watu wake kwa kumuua, kwa kumtoa mwana wake wa pekee? Ni jambo la kutamausha. Ni jambo ambalo hakuna mtu angeliweza kulifikiria hata wakati huo. Na nafikiria ndiyo maana hata wale wakubwa wa wakuhani wa Wayahudi hawakuweza kuyaelewa ya kwamba Mungu angalikuwa amepanga mambo kama haya kumkomboa mwanadamu. Na tunaona sio tu ya kwamba Mungu alikuwa amepanga peke yake kwa siri. No. Hili ni jambo ambalo walikuwa wamepanga pamoja na Yesu na Roho Mtakatifu. Kwa sababu tunaona ya kwamba hata Yesu mwenyewe hakushtukiwa akiwa katika shamba lile la mizeituni ya kwamba sasa anashikwa na anaenda kuuawa. La hasha. In fact, kulingana na vile nabii Isaya anasema ni ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa anajua, na pia ilikuwa ni kutaka kumfurahisha baba yake. Ilikuwa ni mapenzi ya Yesu Kristo Biblia inasema hapa ya kwamba katika mstari wa 7 ya kwamba alikandamizwa naye akapata shida, lakini nini? Lakini hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo anayepelekwa kuchinjwa, na kama kondoo ambaye amekaa mbele ya wachungaji, kwa hivyo hakufunua kinywa chake. Yesu Kristo ilimpendeza yeye mwenyewe kujitoa ili sisi tukaweze kuokolewa. Na kwa nini Mungu akafanya hivyo? Biblia hapo na nabii hapo anasema ya kwamba ilimpendeza Mungu kufanya hivyo, mstari huo wa 10. Lakini pia tunaposoma katika Agano Jipya linatupatia hata kujua zaidi. Yohana 3 na mstari wa 16 inasema nini? Kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu kiasi cha kumtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ilikuwa ni kwa sababu ya upendo wa Mungu. Ilikuwa ni makusudi na mipango ya Mungu, lakini alitupenda sisi. Alitupenda sisi ili akaweze kutuokoa. Unajua hakuna mtu ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya wengine. Fikiria hili janga la corona kama linatufunza mambo mengi, ya kwamba hakuna mtu yuko tayari kukufa kwa ajili ya mwingine. Uliona jinsi ambavyo watu walikimbilia madukani kununua vitu na kujiwekea pasi kujali wengine. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anajijali mwenyewe. Wakati mwingine tunasikiza hadithi kama ile sinema ya Titanic, tunasoma kuhusu mtu ambaye anajitoa kwa ajili ya wengine. Na juzi nimesoma katika magazeti ya kwamba kulikuwa na kasisi mmoja kule Italia, yule ambaye aliweza kumpa mashine yake ya kupumua kijana mwingine mdogo. Na tunaambiwa ya kwamba baada ya muda usio mrefu ya kwamba huyo kasisi aliweza kuaga na kuzidiwa na ugonjwa. Lakini ndiyo maana iko kwenye mitandao, ndiyo maana tunaisoma, kwa sababu sio jambo la kawaida. Watu kwa kawaida huwa hawajitoi kwa sababu ya wengine. Kwa kawaida hakuna mtu ambaye anajitoa kwa sababu ya wengine. Lakini yale Mungu aliyafanya ni kana kwamba alimtoa mashini ya kupumua mtoto wake akatuwekea sisi watu wengine. In fact, ni vizuri kusema ya kwamba ni kana kwamba alitoa ile mashini ya kupumua kutoka kwa mtoto wake ili akaweze kumpatia jambazi, adui na mwingine ambaye hastahili. Katika kitabu cha Warumi, Paulo anayanakili maneno haya ya kwamba ni vingumu sana kwa mtu kujitolea kufa kwa ajili ya mwenye haki, ingawa yawezekana mtu akajitolea kufa kwa ajili ya mtu mwema, lakini Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu kwamba tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Ya kwamba ni vingumu, Paulo anasema hata mtu ambaye ni mzuri, hata mtu ambaye ni rafiki yako kujitoa uhai ni ngumu sana. Lakini upendo wa Mungu unadhihirika ya kwamba wakati tulipokuwa tungali katika dhambi zetu, Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa sababu yetu. Ni upendo wa jinsi gani huo? Tunaposoma na kutafakari maneno hayo, tunashikwa hata na kutaka kumtukuza Mungu. Tunashikwa na mguzo wa kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa ukuu wake. Na ninaamini ya kwamba tunapoimba na tunapoendelea kuona maneno haya, ya kwamba wewe kama Mkristo utaguzwa na haya maneno, ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu. Alitufia wakati sisi tulikuwa tumelemewa na mzigo wa dhambi. Wakati janga la dhambi lilikuwa limeathiri kila mmoja wetu, Yesu Kristo alijitoa. Na ya kwamba haikuwa tu ni ajali, haikuwa ni kulazimishwa, bali ilikuwa ni kwa mapenzi na makusudio ya Mungu. Na naomba ya kwamba haya maneno yataweza kutupatia msukumo mkubwa sisi kumwabudu Mungu, kumshukuru Mungu kama wewe umeokoka. Lakini pia ningeendelea kuomba ya kwamba kama waliookolewa na Yesu Kristo, Tukaweze kusimama imara na kwa unyenyekevu, kwa kuwa sio kwa uweza wetu wala kwa maarifa yetu ya kwamba tumeokolewa, bali kama mwimbaji alivyosema ni kwa neema. Ni kwa neema ya kwamba sisi tumeokolewa. Ni rahisi kusahau kazi ya msalaba na kutegemea matendo yetu kwa wokovu. Ni rahisi sana mtu anaweza kufikiria ya kwamba ni mambo yangu mazuri ambayo yamenifanya Mungu akaweza kunichagua. Lakini ya ukweli ni ya kwamba sisi tumesamehewa kwa neema na kwa kazi ya Yesu Kristo msalabani. Na ya kwamba ondoleo la dhambi lilikamilika katika msalaba wa Yesu. Hakuna lingine la kuogofia. Hakuna lingine lililosalia, manake Yesu amesha kuikamilisha kazi ile. Lakini pia niseme ya kwamba ikiwa unatusikiza na wewe hujaamini Yesu Kristo, lakini unatamani ya kwamba haya maneno ikawe kweli kwako, ikawe ni ukweli ya kwamba Yesu Kristo alikufia msalabani, Biblia inatuambia ya kwamba unaweza kuliitia jina lake popote ulipo, nawe utapata kuokoka. Na ukitaka mengi unaweza hata kuwasiliana pamoja nasi. Tutaomba na wewe, kwa sababu huyu Yesu hata wakati huu bado anawaokoa watu wengi. Bado anawaitia watu wengi. Watu wa Mungu, Yesu Kristo alikufa kifo cha uchungu na cha huzuni. Lakini hicho kifo kilikuwa ni kwa ajili yetu na kwa ukombozi wetu. Na Mungu Baba ilimpendeza kwa upendo wake kufanya hivyo kwa ajili ya kutuokoa. Mungu na atubariki sana tunapoomba. Ya kuwa wewe Yesu Kristo ulijitoa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya uasi wetu. Uliteswa, ukadhihakiwa, ukafa kifo cha aibu, cha huzuni, kifo kama cha mwizi na mtu ambaye hastahili. Lakini yote hayo yalikuwa ni kwa sababu ya dhambi zangu. Asante kwa sababu ya msamaha wa dhambi zetu. Asante ni kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu tumesamehewa siku ya leo. Na asante ni kwa sababu kuna wengi hata wa leo unaendelea kuwaita na kuwaokoa. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Barikiwe sana.